Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hiki ndo kitu ambacho bwana watu wengi walikuwa na kingoja kwa hamu sana. Mama Dangote na mtoto wa Zuchu. Sasa Diamond bwana baada ya kutoka hospitali moja kwa moja nyumbani. Moja kwa moja nyumbani kwa mama yake mzazi, ambako walipofika mama bwana akampokea mjukuu kwa furaha, shangwe na vigeregere kama vyote, na kumweka pale ndani mjukuu wake Zuchu pia akiwa pale, Diamond pia akiwa pale. Safi. Hiki ndo kitu ambacho watu wote walikuwa wanatamani sana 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 kukiona. Hiki ndo kitu ambacho watu wote walikuwa wanatamani sana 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 kukiona. Zuchu kwa makini kweli kweli kuhakikisha kwamba mtoto bwana hafunuki. Diamond pia yuko pale kuhakikisha mtoto hafunuki. Unajua zile. Safi sana. Hili ndo kitu ambacho watu wengi walikuwa na kingoja kwa hamu sana. Imekuwa ni jambo jema, jambo zuri, jambo safi. Nimeenjoy, nimefurahi binafsi kuona kwamba ule uadui ambao watu walikuwa wanadhani upo haupo.
Odi. Haya, odi, odi. Dada, mke mwenza si nani?
Mke mwenza. Hauna chako. Nakuletea mke mwenza. Mjipangaje? Usijui jinsi ya kuchomoa vizuri.
Leta mtoto.
Wewe mwanamke mwenza.
Hebu niambie, Dangote au tumepigwa?
Unapima mdomo?
Anabana, anapiga miayo. Fana Latifa.
Kwa sababu Latifa sura yake ni
Huyu anasema nasikia raha walai, Mungu azidi kuwatunza, happy family mashallah. Huyu anasema kwamba woyo Tanzania imefurahi mashallah mashallah mashallah. Huyu anasema kwamba msanii wako hatukumuona hospitali, fanya uende naye hata home akaone mwana. Haya, by the way hapo anamzungumzia Feti Kitasa msanii wake ambaye ni Amina, Mama Amina. Kwa sababu kwamba mbona kama mama mkwe hana muda na mkwewe au ni mimi tu na wivu wangu jamani. So hapa anasema eti mama mkwe hana muda na Zuchu. Huyu anasema hata mimi nimeona pia. Huyu akaja akasema umeanza hivyo kwa sababu kwamba hata salamu poa hajaitikia maskini. Anasema Zuchu kajiongelesha wala hamjibu, ndo nini hivyo? Huyu akaja akasema kwamba kwa kauli hiyo ya Zuchu tumekuletea mke mwenzio, that means mama hakwenda hospitali. Huyu akaja akasema kwamba huyu mama hapana ise, chuki gani hiyo isiyoisha. Huyu akaja akasema huko sawa kabisa, hana time kabisa, anasema ile hagi tu ya kinafiki kabisa. Huyu akaja akasema ni kweli kabisa, mama hana muda, hana vibe na Zuchu. Huyu anasema macho yako yatakuwa kama yangu, na mimi pia nimeona hivyo hivyo, hana muda na Zuchu. Huyu anasema nilikuwa naitafuta sana hii comment, huyu mama hajawahi mkubali yoyote, asijui anataka mwanawe awe na mwanamke gani, kwa sababu kwamba muda wa kwenda hospitali sijui alikuwa hana. Huyu akasema kwamba maskini Zuchu anajisemesha wala. Huyu akaja akasema kampokea lakini hana furaha kabisa. Huyu anasema kwamba roho ngumu sana ise, kwa sababu kwamba yani amenikera huyu mama mfarisayo kabisa. Huyu akasema kwamba ndo mjue kuwa Zuchu sio shetani kwenye hiyo familia, ni malaika na mwenye na kwamba ni malaika na wenyewe ndo Huyu akaja akasema da, anasema ila yana mwisho haya, kwa sababu kwamba ndio yani hapo alitamani kusema zimeni kamera, kwa sababu kwamba yani hadi mtoto akamfuata bibi home, ila bibi kwenda hospitali. Huyu akaja akasema kwamba wakosoaji wa kimataifa yasa kwamba anamchukia kwa lipi alofanyiwa. Huyu akaja akasema huyu mama jamani, sijui ana shida gani. Huyu akasema kwamba kweli kabisa anaonekana hana muda naye Zuchu. Oh. Huyu akaja akasema kuwa kweli kabisa yani hata salamu tu kauchuna Zuchu yumo tu kumwongelesha, ila bibi anajikuta kama hasikii vile. Da, imeniuma kweli kweli. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasemaje? Anasema mashallah, mashallah, mashallah. Mbona mama amekaa kama alikuwa hana taarifa ya huu ugeni? Anasema msinichambe jamani, tutachambana hata mie ni team Zuchu. Huyu anasema kwamba we don't care her, kwamba we don't care her act. Anasema but Zuchu has done her role to respect her husband's parents. Huyu akasema kwamba Zuchu angeitikia tu mwenyewe maraba. Eti Zuchu angejiitikia tu mwenyewe maraba. Huyu akasema kwamba halafu kamkia hajaitikiwa. Anasema hapo atakaye mtesa huyo dada si mume bali ni mama mkwe. Huyu anasema mama anaona aibu. Anasema unajua watoto wa kiume kwa mama zao huwa huna vya kuambia. Sawa Chibu, twende kwa mama. Mke akasema sawa. Zuchu mzungu bwana kwenye kwamba Zuchu mzungu kwenye kamua kufunika tu, kwamba kwenye kamua kufunika tu. Sijui ana maana gani huyo. Sijui ana maana gani huyo, kwamba Diamond Platnumz alimwambia Zuchu twende nyumbani na Zuchu akakubali na nini, lakini ndio hivyo nyumbani mambo ni mengi. Huyu akaja akasema kwamba hata kuitikia salamu wala hakumkumbatia mzazi kwamba wala kumkumbatia mzazi hakuna. Du, nashukuru Mungu kwangu yalipita miaka 17 iliyopita. Wakwe na mawifi pu. Huyu akaja akasema kwamba mengine anipita tu kiukweli, kwa sababu kwamba mwana akakua, kwa sababu kwamba tunyamaze tu. Anasema midomo itatuponza, kwa sababu kwamba hata shikamoo hajaitikia, kwa sababu kwamba tuseme tu tuseme ukweli, moyo wa Zuchu wanipe hata kwa sekunde, mimi siwezi kujiongelesha kote huko. Mke mwenzio mama hata haoneshi ushirikiano da. Hata cha unafiki. Huyu akasema kwamba sijasikia hata akimwambia hongera, kwa sababu kwamba yani hata ile shikamoo sidhani kama kaipokea. Nimerudi kusikiliza lakini wapi.